Msikilizaji wa Light Simulizi, ni kulete katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya Mr. Bodyguard na binti wa bosi wake. Karibu sana tukaweze kujua nini kilijiri baada ya pale ambapo tuliishia katika sehemu ya kwanza. Naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu. Samia alimvuta mdogo wake na kumtaka atulie. Anataka kunizoea, nitamfumua mimi, alizidi kujitapa Amra, ila hilo lilikuwa tofauti kwa Samia ambaye akilini mwake cheko tu la mchafu lilizidi kumsumbua. Mambo, ilikuwa sauti ya Fredi aliyekuwa katika chumba cha Rahma, na huyo ndiye alikuwa mchumba wa Rahma. Poa, alijibu Rahma na kutabasamu. Mbona kama huna furaha baada ya kuniona, au umeshampenda mwanaume mwingine? Hapana, mbona, alijibu Rahma akiachia tabasamu na kumfuata Fredi kisha akamkumbatia. Wewe ulinikera, nilikwambia usiondoke na ukaondoka tu. Ah, si nilienda kutengeneza maisha mazuri kwa ajili yako na watoto wetu, mke wangu. Hata simu hukuwahi kunipigia. Rahma, mbona nilikuwa nakupigia, sema kipindi hichi cha mwisho sikuwahi kukutafuta kweli, sababu kilikuwa kipindi cha mitihani na nilikuwa busy kwa ajili ya hilo. Samahani lakini mke wangu. Ni sawa. Vipi mitihani yako ilikuwaje? Nimeifanya vizuri na cha zaidi tayari nimeshaitwa kwenye kampuni ya babako na kupatiwa kazi nikisubiri matokeo yangu. Hata mimi baba ameniambia nitume barua ya maombi kwenye ofisi yake. Itapendeza kama wote tutafanya kazi sehemu moja. Unajua tutapata muda wa kuwa pamoja kabisa, alijibu Fredi na kuanza kumbusu Rahma shingoni. Acha bwana, baba yupo eti. Ah, ni kweli yupo, lakini anajua sisi tutaoana muda sio mrefu. Hata kama, ila sio vema. Sawa mke wangu, mimi nakusikiliza wewe tu. Sema nina hamu na wewe miaka 4 sijakugusa kabisa. Au ulitoa? Nitampa nani sasa cha kwake uliondoka nacho? Rahma aliuliza. Na kuamini Rahma. Mi pia, ila Fredi nisingependa tufanye chochote tena hadi ndoa. Wewe tu mami wangu unavyotaka, maana wewe ni wangu milele, wala sina shaka na hilo. Ila sijui kama nitaweza kuvumilia tena, maana nikikuonaga tu tayari nataka. Fredi, aliita Rahma na kujilaza kifuani kwa Fredi. Niambie mke wangu, nilimisi harufu yako eti. Haya mke wangu, inuse leo mpaka uchoke. Huku nako Bwana Imani Suleimani alikuwa na babake Fredi, Bwana Kigoe. Sawa, kwa hiyo tumekubaliana mwisho wa mwezi ujao ndio itakuwa poa. Nadhani ratiba ikiwa hivyo itakuwa vizuri zaidi, maana mimi pia muda wangu utakuwa free sana. Sawa Bwana Imani, naona tunaelekea kuunganisha undugu kupitia watoto wetu. Pia kampuni zetu zitasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Nashukuru, ila swala la watoto na kampuni haviingiliani, alijibu Imani alionekana kutokutaka mahusiano ya kazi yachanganywe na mapenzi. Kigoe aliondoka na alipokuwa ndani ya gari na mfanyakazi wake alimwambia uhakikishe hii ndoa inatimia kwa gharama yote, tena ikiwezekana fanya figisu hadi iwe mapema, ili wakati wa kurudisha marejesho ya benki naye Rahma ahusike, kwani atakuwa familia yetu. Ndio, aliitika bodyguard wake, naye alimuita Kifimbo. Basi upande wa mchafu aliingia kibanda cha simu na kuweka fedha kisha akapiga simu. Hello, can I talk to my father? Habari, naweza kuzungumza na baba yangu? Mr. Mchafu, connect me with him. Niunganishe naye. Okay, we Mchafu. Aisee mzee, mbona umemchukua mama watu? Hujui ana mtoto wa kumlea huku? Mchafu aliuliza. Mtoto gani? Babake aliuliza. Si Alifa?
Ana utoto gani huyo? Halafu kwa nini hukuniambia kama mama yako matatizo yake ya miguu yamerejea tena? Kwani lini ambapo uliniuliza kuhusu yeye? Alafu ngoja, unaniulizaje mimi habari za mke wako? Mchafu aliuliza. Mamako kuna specialist nilimpeleka akamfanyia vipimo na kusema kuna uwezekano wa yeye kupona kabisa na kutembea tena. Sema kweli. Mchafu aliuliza kwa furaha. Unajua siku zote ukitaka kitu kutoka kwangu lazima ulipie. Hivyo kama unahitaji mamako afanyiwe surgery na inagharimu zaidi ya dola 200,000 za Kimarekani, unajua nini cha kufanya. Baba, aliita Mchafu. Uamuzi uko juu yako, upigane kama mbwa hadi ufikishe dola 200,000. Uendelee kuwa bodyguard huko ulipo, au uje ujizungushe kwenye kiti changu hapa nikamtibu mama yako. Kwa nini lakini unapenda ku control maisha yangu? Kwa nini hupendi kunipa uhuru? Aliuliza Mchafu, na hiyo ndio ilikuwa sababu pekee ya yeye kuweza kukorofishana na babake kila wakati. Hakuna mzazi asiyetaka future nzuri kwa mwanae, hivyo na kuandalia future nzuri, ila kwa kuwa wewe huoni, sina budi kutumia force na kukuvutia huku na kukutaka. Nakumbuka surgery ya mama yako ipo mikononi mwako. Simu ilikatwa na Mchafu alirudisha pale, huku huzuni ikiwa imemtawala usoni mwake. Mchafu, aliita Samia na kumshika bega akimgeuza. Hapo alikutana na chozi lililotiririka jicho moja la Mchafu. Samahani, aliomba radhi. Haya, mtupishe na sisi tupige simu, alizungumza mama mmoja alifika pale kibandani. Mchafu alifuta chozi lake kisha akatoka nje. Samia alimshika mkono na kwenda kusimama mbele yake. Kama utaniruhusu, nitakupeleka sehemu ambayo huenda machungu yako yakaisha. Hapana, sitaki. Twende. Samia alimvuta Mchafu na kumuelekezea kwenye gari la kwake. Ufunguo uko wapi? Aliuliza Samia, na Mchafu alihema tu kisha akatoa kwenye suruali yake na kumpatia. Mimi ni dereva mzuri, hivyo leo nitakuendesha. Samia aliyasema hayo na kufungua mlango wa nyuma ya gari ya Mchafu aliyokabidhiwa kwa ajili ya kumuendesha Rahma. Asante, alijibu Mchafu. Huku nako Fredi aliondoka na sasa Rahma alikuwa nje akitabasamu. Aliacha kutabasamu baada ya kuangaza macho yake na kutoweza kumuona Mchafu. We mlinzi, aliita kwa sauti kubwa na mlinzi alikuja haraka. Gari langu liko wapi? Bodyguard aliweza kuondoka nalo. Alikwambia anakwenda wapi? Rahma aliuliza. Hapana, alitoka tu, alijibu mlinzi. Okay, sawa. Rahma aliingia ndani kwake huku akijiuliza kaenda wapi. Mwenzako tayari yuko kituo cha polisi na hakuna kumtoa. Hivyo Jumbe, hakikisha kuwa mara hii haufeli, na ukifeli ukakamatwa kama mwenzako, unajua kabisa hakuna kukusaidia. Ndiyo bosi, usijali, na kuhakikishia mara hii Rahma lazima awe mikononi mwangu. Sitofeli wala sihitaji kumshirikisha yote. Mimi nitapambana mwenyewe. Sawa? Ndambwe alikubaliana naye na kutoa kitita cha fedha kisha akamwekea mezani. Hope hautoni disappoint. Siwezi kufanya hivyo, wewe niamini na nipe muda. Uko salama sasa? Samia aliuliza, na Mchafu alikunywa amerikano yake kwa tabasamu. Unadhani siko salama? Hapana, nimeshaona tabasamu lako, hivyo moyo wangu umepata amani. Haya bwana, alijibu Mchafu. Samahani, naona kama naanza kukuingilia, lakini kuna baadhi ya maswali nilitaka kukuuliza. Mimi huwa sipendi kuulizwa, alijibu Mchafu. Basi sawa, ila mimi naitwa Samia, nina miaka 26. Rahma na mimi ni mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo. Ah, nyinyi ni ndugu? Ndio. Sasa mbona yule kitifutifu hana tabia zenu? Mchafu aliuliza. We humuoni Amra? Amra ndo? Ah, yule nduguyo. Yule naye ana mawenge kweli, ila hana dharau, alijibu Mchafu. Hata Rahma unadhani ana dharau? Ni basi tu kuna muda anatuliaga mpaka wanaweza sema sio yeye. Yule Labda atulie akiwa chooni tu, maana akileta mbwembwe atakunya pembeni. Alicheka Samia na kumtizama Mchafu. Ah, una vituko kweli. Mchafu alitizama saa yake. Nadhani muda wangu umeisha. Wacha nirudi nyumbani nikamtizame huyu kuku huko aliko. Mbona hata hatujaongea mawili matatu? Mi kidogo nipo bize kila saa, alijibu Mchafu. Basi naomba namba zako. Okay, alijibu Mchafu na kuchukua simu ya Samia ndogo iliyokuwa mezani, kisha akaandika namba na kumpatia. Asante, alijibu Samia. Mchafu aliondoka zake na Samia alibaki akitabasamu. Alitizama ile namba. Mchafu, natamani wewe mwanaume wangu, na najua hilo pia haliwezi kushindikana. Aliamua kumpigia na majibu yake sasa. Hakikisha namba ya mteja uliompigia. Namba hii haipo. Hivi ulishawahi kuombaga namba kwa mwanaume na kakufanyia hivyo? Au Mchafu kaamua tu kutumia trick yetu ile ya wanawake? Unampatia mwanaume plate number, yaani unampatia mwanaume namba ya gari. Ah, nachoka mimi. Samia alijicheka kama fala na mwishowe alitizama sehemu alipokuwa ameketi Mchafu. Alifanikiwa kuona kitambaa kidogo cha mkononi, yani handkerchief, na kujisogeza mkono wake kisha akakichukua. Bwana Kigoe alikwenda moja kwa moja hadi kwa Bwana Ndambwe. Ah, Mr. Kigoe, kitambo sana bwana, ulipotelea wapi? Huyu Fred bwana ndo alinipoteza, ilibidi niende nikaishi naye Paris hadi pale atakapoweza kumaliza masomo yake. Ah, hongera bwana. Nasikia mtoto wako anajichukulia kifaa pale kwa Imani. Kabisa kabisa. Hongera sana. Hatimaye kampuni yako itafufuka sasa, maana ilikuwa kama inakufa. Hata vingiliani bwana. Mimi nimekwenda tu pale kuunganisha undugu. Kama nitahitaji masuala ya kampuni basi itabidi nitume proposal. Si unaelewa tena biashara zetu. Ukichanganya na mambo mengine, chap tu unarejeshwa kijijini. Na ni kweli, alijibu Ndambwe na kumtizama Kigoe aliyeitoa simu yake mfukoni. Samahani, naona pia muda umeisha, kuna mahali nataka kwenda. Basi nitakuja siku moja kuja kukusalimia vizuri. Ah, bwana, yani ndio umekuja tu sekunde hizi hizi na unataka kuondoka? Ndambwe aliuliza. Nimemleta huyu mtoto ofisini kwa sababu anahitajika leo kwa interview. Ah, umetuletea kijana huko eh? Ndambwe aliuliza. Ndio. Safi sana. Haya bwana, mimi nisikucheleweshe, wewe nenda zako. Asante, alijibu Kigoe na kuondoka na mfanyakazi wake. Kifimbo, mtu yeyote hapaswi kujua lengo la mimi kumkubalia Freddy amuoe Rahma. Ndiyo mkuu, usijali. Mchafu aliingia ndani ya ofisi na nje akipishana na Mr. Kigoe aligeuka na kumtizama baada tu ya kupishana naye. Kifimbo naye aligeuka na kumtizama. Hii sura kama sio ngeni. Umemuona? Hapana mkuu, unahitaji nikamtizame? Hapana, twenzetu, tunachelewa. Sawa. Waliondoka na Mr. Mchafu alizama ofisini kwa Joshua. Joshua alimtizama na kumuuliza, wapi Rahma? Nilimwacha huko kwao na mchumba wake. Mlango uligongwa na Joshua alisema karibu, huku akimuuliza, mchumba wake Fred au? Naam, aliitikia Fred akizama ndani na Joshua alicharuka. Fred alimfuata na kumkumbatia. Yaani mwanaume anamrukia mwanaume mwenzake, si ushoga huo? Alisema Mchafu japo kwa sauti ya chini, huku akiinuka na kugeuka nyuma. Macho yake yalikutana na uso kwa uso na Fred aliacha kutabasamu na Mchafu alibaki akimshangaa tu. Jamani, miaka 5 eti. Yaani umekuwa handsome, alisema Joshua na kumtizama Fred. Alionekana kuwa na mashaka kidogo huku akimtizama Mchafu. Ah, nilisahau kama kuna mtu hapa. Huyu anaitwa Mchafu, ni bodyguard wa Rahma mpenzi wako. Mchafu, huyu ni Freddy, mchumba wake Rahma. Mchafu alicheka kidogo tu tena kwa dharau na kutikisa kichwa chake. Mnafahamiana au? Joshua aliuliza baada ya kuona wanatizamana kama watu ambao sio mara yao ya kwanza kukutana. Hapana, alijibu Freddy na kwenda kumpatia mkono wake Mchafu akijitambulisha. Naitwa Freddy, ni mchumba wake Rahma. Mchafu aliutoa mkono wake mfukoni.
Naitwa Mchafu, bodyguard wake Rahma. Alijibu tu short and clear na Freddy alitoa mkono wake. Then Uncle Joshua, mimi nimekuja kufanya interview maana ile siku ndo leo. Ah, ila saa bado umewahi sana. Bado kama saa 3. Ni kweli, ila ni vizuri kuwahi sehemu ya interview ili kuwasoma mazingira. Jamani, yani Fred wewe. Joshua alimkumbatia tena kwa mara nyingine. Mchafu alitoka na kuwaacha. Uncle, ngoja kidogo. Freddy alijitoa na kwenda kumwahi Mchafu. Samahani, nifuate huko tuongee kidogo. Mchafu alitizama saa yake. Nina kama dakika 5 tu, alimjibu. Sitotumia zote hizo, alijibu Freddy akamshika mkono Mchafu na kuzama naye ndani ya lifti. Walipanda juu kabisa ya jengo na Freddy aling'ata kucha yake kisha akamgeukia Mchafu. Yale mambo niliweza kuyafanya yalikuwa ya zamani, hivyo nisingependa kumwambia yeyote yule. Okay. Kuhusu yule binti nilimpiga kwa sababu nilimlipa kumpiga na alikubali, ila hiyo kufa ilikuwa bahati mbaya. Mimi hayo hayanihusu, niko hapa kama bodyguard wake na sio mficho wa maovu yako. Hivyo kuwa na amani, hakuna kukuingilia. Dakika zangu zimeisha, Bwana Freddy. Ilikuwa vizuri kukutana na wewe tena. Mchafu alinyosha mkono kwa ajili ya kumpatia Freddy na Freddy alijihami kwa kuziba uso wake. Mimi nimekupa mkono kwa ajili ya kushake. Sasa mbona kama unataka kukimbia? Freddy alimpatia mkono Mchafu na alipoondoka alichukua simu yake na kumpigia baba yake huku kidole chake kikiwa mdomoni mwake. Baba, yule kijana yuko huku tena. Kijana gani? Mr. Kigoe aliuliza. Mchafu, alijibu Freddy, na baba yake aliinuka toka alipokuwa amekaa na marafiki zake. Samahani kidogo, aliomba radhi na kutoka pale alipokuwa amekaa. Unasemaje Freddy? Mr. Kigoe aliuliza kwa mara nyingine tena. Mchafu yupo huku tena, ndo bodyguard wake na Rahma. Pumbavu, alitukana Mr. Kigoe na alishika kichwa chake akizivuta nywele zake. Baba, vipi kama atamwambia baba yake Rahma kila kitu? Mimi nitazuiliwa kumuoa Rahma na sitaki hivyo. Siwezi kuishi bila Rahma, hata yeye mwenyewe unajua, na ndio maana nimerudi tena hapa ili nimuoe. Acha kuongea upuuzi wowote, subiri nitizame nini cha kufanya. Bado upo hapo Loyalty? Ndiyo baba. Sawa, usijali kuhusu Mchafu. Fanya interview vizuri ili uweze kumfurahisha babake na Rahma. Unajua hawezi kukuingiza hapo kwa kuwa tu una date na mtoto wake. Ndiyo baba. Mr. Kigoe alikata simu na kumtizama mfanyakazi wake Kifimbo aliyekuwa nyuma yake kwa hatua chache tu. Nafikiri nilikuwa sahihi, yule kijana niliyepishana naye pale Reality nilikuwa namfahamu, wala sio kwamba nimemfananisha. Nani mkuu? Kifimbo aliuliza. Mr. Kigoe alitabasamu kidogo na kujibu swali la Kifimbo. Mchafu. Mchafu? Mchafu yule wa Paris? Ya, ndiye bodyguard wa Rahma kwa sasa. Hapana, kuna kitu kimemleta. Hawezi kuwa bodyguard tu pale bure, ikiwa baba yake anamiliki utajiri mkubwa vile Paris. Kitu ambacho huelewi kuhusu Mchafu, sio mpuuzi kama hawa watoto wengine wanaojisifia kuhusu mali za wazazi wao. Lakini pia umeongea point, hakuna uwezekano wa bodyguard bila sababu. Sasa unadhani sababu yake ni ipi? Labda aliyafuatilia maisha ya nyuma ya Freddy na ndipo alipomgundua Rahma. Kwa hiyo anataka kulipiza kisasi juu ya yule kahaba. Nadhani hivyo, alijibu Kifimbo. Muue, hakikisha unamuua. Unajua kabisa ndoa baina ya Rahma na Freddy haitakiwi kuwa na kipingamizi chochote. Hata huyo shetani mwenyewe haruhusiwi kupinga. Kifimbo alitoa heshima na kuondoka. Siku ya leo imekuwa mbaya sana kwangu, Mchafu alijiambia huku akiwa ameshikilia picha moja ya mwanamke na kuipapasa taratibu tu usoni mwake. Alifuta chozi lake moja na kuita Lucia. Ndani ya chumba kimoja kikubwa, milio ya mashine ilisikika ikipishana na mkono mmoja wa kike ukichezesha kidole chake cha shahada. Nesi aliingia akiwa anaimba nyimbo taratibu na kwenda kuitizama drip. Aligeuka na kumtizama na hapo Alifanikiwa kuona kidole chake kikicheza. Dokta, aliita kwa sauti ya furaha na kutoka nje. Dokta alikuja na kuanza kumpima kwa kumfumbua macho, akimmulika na kumtizama mkononi mwake. Alimshika mkono wake na kwa mara nyingine kidole kilicheza tena. Wow, this is great news. Go and make a call to Mchafu. Hizi ni habari njema, nenda kampigie Mchafu simu. Lucia, aliita dokta akijaribu kuona kama kuna uwezekano Lucia akamjibu chochote. Simu iliita kwa Mchafu aliyekuwa akizama ndani ya jumba la Mr. Imani. Hello doctor, I have such great news for you. Lucia just moved her finger. Ninazo habari njema kwa ajili yako. Lucia ametikisa kidole chake. Lucia? Mchafu aliuliza kwa kushangaa. Yes. We Mchafu, ulikuwa wapi? Ndio unakuja sasa hivi? Rahma aliuliza na kumtizama, kwani kioo cha gari kilikuwa wazi. I will call you later, doctor. Nitakupigia baadaye, doctor. Alizungumza Mchafu na kukata simu yake. Aliinua macho yake na kumtizama Rahma. Nini shida? Ulikuwa wapi? Ndio narudi sasa hivi. Mimi ningedhurikaje? Huyo boyfriend wako hawezi kukulinda? Mchafu aliuliza. Kwa nini afanye kazi yako? Hujui kwamba unalipwa kupitia mimi? Mchafu alimtizama Rahma kutoka juu mpaka chini, kisha akamfyonza na kuendesha gari kwa ajili ya kwenda kulipaki. Rahma alizidi kumfuata na aliposhuka kwenye gari alimuuliza tena, ulikwenda wapi? He, hivi upo serious? Hilo swali hata baba yangu mzazi sijawahi kumjibu. Sasa wewe ni kujibu kama nani? Alafu sikia, swali kama hilo muulize boyfriend wako, sio mimi. Mchafu alifunga mlango wa gari na kuelekeza kindani. Na ndiyo maana utaolewa na kichaa. Na hiyo ni adhabu tosha kwako. Huo mdomo wako ungekuwa hautoi maneno machafu juu yangu ningekusaidia. Au ana mwanamke? Alijiuliza Rahma, na mwezi ulikata sasa, huku zikibaki wiki mbili kabla ya harusi yake iliyokwisha tangazwa katika vyombo vya habari. Mchafu, aliita Rahma kwa sauti kubwa, aliyefungwa mdomo wake na kuanza kuburutwa, huku Mchafu akionekana kulowa damu katika shati lake. Alipigwa na stuli ya kichwani na kumfanya aanze kuona mawenge. Alidondoka chini na kukanyagiwa mgongoni, hali iliyoweza kumfanya ateme damu kupitia mdomo wake. Twende, alizungumza Jumbe aliyekuwa amemkamata vyema Rahma, ambaye muda huo kilio chake kikubwa kilikuwa juu ya Mchafu tu. Mchafu alitizama mbele japo kwa macho hafifu na aliona bastola. Alijisogeza na kuishika. Hey, nyie, aliita, na walipogeuka Mchafu alifyatua risasi iliyokuwa ndani ya bastola na moja kwa moja ilimpata kifuani mwenzake na Jumbe. Jumbe alimweka Rahma mbele na kumwekea kisu. Ukijaribu kufanya kitu kingine cha kipuuzi, huyu mwanamke namuua. Rahma alimpiga teke sehemu zake za siri na kufanya Jumbe aache kisu chake. Rahma alitimua mbio na kumfuata Mchafu ambaye alikosa shabaha ya kumlenga Jumbe, kwani Rahma alimziba. Alifika alipo Mchafu na kumkumbatia, huku Jumbe alilambwa risasi ya mbavu changa baada ya kupatikana kwa shabaha hafifu ya kumfanya akimbie. Rahma alikwenda kumkumbatia Mchafu na Mchafu alizidiwa sasa, huku akijikuta anazimia katika mwili wa Rahma. Mchafu, alizidi kuita Rahma huku akilia, na muda huo babake alifika. Baba, msaidie jamani, wamemuumiza kaka wa watu. Ni salama, alijibu babake na kumtoa Mchafu katika mwili wa binti yake. Aliona kisu nyuma ya mgongo wa Mchafu na Joshua alifika. Mungu wangu, alishtuka, na hapo hapo maaskari walimbeba haraka haraka na kuweka kwenye gari pamoja na Rahma aling'ang'ania kukaa naye pamoja. Ving'ora viliwekwa na sasa Mchafu hakuweza tu kufungua macho yake, ila purukushani aliweza kuzisikia huko vilio vya Rahma vikitawala masikioni mwake. Alipokuwa akimwomba asife na kumpiga mabusu mazito, babake Rahma aliona kila kitendo alichokuwa akifanya binti yake na kugundua kuwa tayari binti yuko na mapenzi mazito juu ya Mchafu. Kuna ndoa tena hapa kweli? Alijiuliza kimoyomoyo.
Mchafu alifikishwa hospitali na kulazwa kifudifudi. Rahma alizidi kulia tu baada ya kuona kisu nyuma ya mgongo wa Mchafu. Mchafu aliingizwa VIP ya ICU na Rahma alihitaji kuingia. Hapana, tafadhali baki nje, alisema nesi ambaye Rahma alimsukuma na kuzama ndani. Baba yake alimfuata bintiye kisha akamshika mkono na kutoka naye nje. Baba, Mchafu atakuwa salama kweli? Eh? Ndiyo, huyu ni wa kiume, hawezi kufa kizembe. Niahidi kwamba hatakuwa mzima. Kama atakufa, basi wewe hautakuwa baba yangu tena. Na kuahidi binti yangu. Taarifa za kujeruhiwa kwa Mchafu zilimfikia babake akiwa nchini Paris, yaani Ufaransa. Andaa ndege. Alitoa kauli hiyo na kuinuka kutoka alipokuwa amekaa kwenye kiti chake. Huyu mjinga kila mara akipenda anapendaga sehemu zenye matatizo tu, kama ilivyokuwa kwa Lucia, ndio inataka kujirudia tena. Bado imekuwa ngumu bosi. Mpuuzi wewe, alizungumza Bwana Ndambwe na kofi zito lilitoa kwa Jumbe. Utoke hapa na uende mbali huko kabla hujakamatwa. Kazi ndogo kama hiyo inachukua zaidi ya miezi na hujawahi kukamilisha. Samahani, lakini nilikuwa nakwenda kuondoka. Usiniambie mimi huo ujinga. Ulisema tukimlewesha tu itakuwa rahisi wewe kuondoka na Rahma. Unajua ni gharama zipi nimetumia kuusuka huu mpango hadi apatiwe dawa za kumlewesha? Wewe ni bure kabisa. Hebu toka hapa uende ukatibiwe huko, bado nina kazi na wewe. Jumbe alitoa heshima na kuondoka zake. Vipi, amekufa? Fred aliuliza kwa furaha. Hapana, bado yupo ICU, alijibu Kifimbo. Lakini ukimwona si kama atakufa hivi. Kwa kweli ana hali mbaya, ila Mchafu sio mtu ambaye anaweza kufa kirahisi. Unakumbuka hata kule Paris tuliweza taka kumuua na bado hakufa. Pumbavu. Kwani ana roho gani huyu hadi hataki kufa? Fred aliuliza na baba yake Mr. Kigoya alimtizama. Hebu tuliza hasira, maana utakuja kuharibu tu na hutoweza kutengeneza chochote. Kifimbo, hebu tizama kama tutaweza mpata dokta atakayekuwa upande wetu aweze kumuua Mchafu. Ndiyo mkuu, alijibu Kifimbo na kuondoka zake. Vipi hali yake? Aliuliza Bwana Imani baada ya nesi kutoka chumba cha operesheni. Tunahitaji damu zaidi, alijibu nesi na kuondoka zake. Rahma alimfuata babake na kumkumbatia huku Samia naye akifika eneo lile. Mchafu anaendeleaje? Samia aliuliza. Hakuna hata kinachoweza kueleweka, alijibu Imani na kwenda kukaa kwenye viti. Nesi alirudi tena mbio mbio akiwa na chupa mbili za damu. Rahma alishusha tu pumzi na kumfuata baba yake. Halifa aliwasili eneo lile akiwa kama alichanganyikiwa, kwani alikuja mbio mbio huku akisema ICU VIP. Panda lifti ghorofa ya 3, kata kushoto mbele yako, ndio mbele yako sasa. Alirudia kauli yake na kutizama mbele yake. Hapo alimwona Samia na Rahma, wala hakuhitaji kumuuliza yeyote, kwani alishaona pale ndipo penyewe. Mbele yako sasa, alizidi kurudia kauli yake. Baba, aliita Amra aliyepokea simu yake. Ndiyo mama yangu, hali yako? Salama, unakuja lini? Amra aliuliza. Nipo nyumbani mbona, nawasubiria nyie mabinti zangu. Wow, kweli? Amra aliuliza kwa furaha. Ndiyo, alijibu baba yake. Mimi nimemsindikiza da Samia hospitali, boyfriend wake kapata ajali. Boyfriend wake? Samia na mchumba? Baba yake aliuliza. Yaani mwanaume anayempenda ndo kapata ajali. Kwa hiyo ni wachumba au sio wachumba? Atakuja kuambia mwenyewe bwana. Baba, umeniletea nini? Hebu achana na hayo mambo. Mko wapi kwanza? Nije nimuone huyo mchumba wake Samia. Kama kuna kitu kinahitajika niweze kusaidia hapo. Wala haina shida baba. Ni bodyguard wake na Da Rahma. Nini? Aliuliza baba yake akihisi mwanae anazidi kumchanganya tu. Fredi alifika akiwa na Kifimbo kwa lengo la kutizama namna gani wataweza kumuulia mbali Mchafu na asiamke tena. Alimfuata Rahma na kwenda kumkumbatia. Pole, kwani imekuwaje? Fredi aliuliza. Sielewi hata mimi jamani, kaka wa watu, alilia Rahma na zilisikika Milio mfululizo ndani ya chumba cha operation baada ya nesi kufungua mlango na kutoka mbio. Weka mpaka mwisho. Hiyo ilikuwa sauti ya dokta, na nesi alifanya kama alivyoelekezwa, kwani hakuhitaji maelezo zaidi ya kuambiwa aongeze nini. Aliwekewa mafuta kidogo na kushtua mapigo ya moyo wa Mchafu. Mashine zilizidi kulia tu. Taratibu sasa ilistop na kulia mlio mmoja tu tena mrefu, yaani ile pii. Nesi aliyekimbia alirudi na sindano na dokta aliweza kuifungua dawa kisha akaivutia kwenye bomba la sindano. Alilengesha katikati ya moyo kwa nguvu na kuiminya hapo. Ghafla tu Mchafu aliinua kifua chake juu kama mtu aliyehitaji kupandisha mapepo, na dokta alimtuliza kwa kumrudisha chini, kisha akachomoa sindano, nayo mashine ilianza tena kulia mlio ule uliokuwa wa mwanzo. Dokta alihema na kutoka juu ya mwili wa Mchafu alipokuwepo. Tizama kama kuna dripu iliyochomoka, tutaendelea na matibabu. Ilikuwa kauli ya dokta na kutizama mlango uliokuwa wazi, huku Rahma akiwa amesimama katikati ya mlango ule. Kafunga mlango, alitoa amri hiyo dokta, na Fredi alitizama kwa hasira huku akiikunja na kuifungua mikono yake, akijiuliza kwa nini nafasi hiyo imeweza kutoweka. Rahma alitolewa na babake, na baada ya dakika 20 tu lango lilifunguliwa kwa mara nyingine, huku dokta akiwa mbele na mwili wa Mchafu ukiwa nyuma yake pamoja na wahudumu kadhaa waliokuwa wakiusukuma juu mwili ule. Dokta aliita Rahma. Tumeweza kumuondoa katika hatari na pia kutoa risasi katika mwili wake. Lakini mbona hakupigwa risasi yoyote? Rahma aliuliza kwa kushangaa. Yap, ni kweli. Hii risasi sio ya leo. Inaonyesha ilikuwa kitambo sana. Na alipopigwa stuli ya kichwani kama ulivyosema, basi risasi ile ilitoka sehemu ya hatari ilipokuwepo na kusogea juu kidogo. Hivyo ilikuwa ni rahisi kuitoa. Fredi alikumbuka tukio la yeye kumshambulia Mchafu kwa bastola walipokuwa Paris, na risasi ile ilimpiga nyuma ya kichwa, lakini bado Mchafu aliishi tu, na leo sasa risasi yenyewe imeshatolewa. Mchafu aliingizwa ndani ya chumba cha VIP na nesi mmoja alikabidhiwa majukumu ya kumhudumia wakati wote. Rahma alisogea mpaka mahali alipolazwa Mchafu na kukaa chini, huku uso wake ukiweza kumtizama Mchafu aliyekuwa na bandage kichwani mwake. Alinyosha mkono wake taratibu na kuanza kumpapasa Mchafu usoni mwake. Samia, Amra, Fredi, Khalifa pamoja na Aimani Suleimani, macho yao yalikuwa kwa Mchafu na Rahma, huku baba yake Rahma akitikisa kichwa kwa kumtizama binti yake. Rahma, aliita Fredi baada ya kurejelewa na fahamu na kwenda kumvuta Rahma pale alipokuwa amekaa. Unafanyaje hapo? Mbona umemsogelea hivyo? Alimuuliza, naye Rahma alijishtukia baada ya kuulizwa swali hilo. Samia alimkata jicho Rahma kisha akaenda kukaa pale alipokuwa amekaa Rahma. Mnaweza mkaenda sasa ili mumwache apumzike, alizungumza nesi na kuwahitaji watoke wote nje. Wote waliweza kutoka nje na kumwacha Mchafu ndani aliyekuwa bado hajarejewa na fahamu zake. Babake na Mchafu aliingia ndani ya uwanja wa ndege na kuelekezwa njia za kupita. Alifika sehemu ndege anayohitajika kusafiri nayo ilipokuwepo na alipokelewa na rubani. Alijitambulisha na kumwambia anafurahi kumhudumia. Okay, alijibu baba Mchafu na kuzama ndani ya ndege ya private, naye alisafiri akiwa yeye na rubani tu. Kifimbo alimkabidhi kitita cha fedha nesi mmoja aliyezificha, kisha akampatia kichupa kidogo chenye sumu ndani yake. Hii ni sumu ya mamba, ukimchoma tu haichukui sekunde. Nesi alitaka kuichukua kichupa kile na Kifimbo alirudisha mkono wake nyuma. Hakikisha hautokamatwa. Naelewa, weleta. Nesi alichukua kile kichupa na kuondoka haraka haraka. Alikwenda akachukua kichupa kilichokwisha tumika ndani ya dustbini, kisha akachukua bomba la sindano na kuelekea zake nyuma ya jengo la hospitali. Alitoa kichupa kile cha sumu na kuvuta sumu ile kupitia bomba la sindano. Kisha akaingiza sindano ile ndani ya kichupa cha dawa alichokiokota na kuminyia humo ndani.
Alitupa mbali kichupa kile chenye sumu baada ya kufyonza, kisha akaondoka zake kwa kuingia ndani tena ya jengo la hospitali. Alifika hadi sehemu ambayo dawa kwa ajili ya Mchafu ziliandaliwa na aliamua kubadilisha kichupa na kuondoka zake. Alihema kwa nguvu na moja kwa moja alibeba pochi yake na kuamua kuacha kabisa kazi, kwani fedha zile zingeweza kutosha kuendelea na maisha yake. VIP namba 13? Nesi mmoja aliuliza akitizama mahali ambapo dawa za mgonjwa huyo wa VIP huhifadhiwa. Huyo naye kaenda wapi sasa? Muda wa kumchoma sindano umefika. Alitizama VIP namba 14 na ndio chumba alichokuwepo Mchafu. Wacha nichukue hii hapa, nitawaambia airejeshe. Alizungumza na kukichukua kichupa kile chenye sumu pamoja na sindano, kisha akaweka kwenye tray dogo alilokuja nalo na kuondoka zake. Hiyo umeitolea wapi? Nimechukua hapo kwa namba 14, utarejesha. Basi maana sijakuona. Nilikwenda uani ila haina taabu, nenda tu. Basi nesi yule aliondoka na kichupa ambacho kina sumu ndani yake. Baba Anuari ambaye ndiye baba yake Mchafu, na hilo ndilo jina halisi la Mchafu, akiwa kwenye ndege alibaki akitizama picha ya mwanae, na ghafla tu ndege ikaanza kuyumba. Kuna shida? Aliuliza na kumtizama rubani. Mafuta yameisha, na anashangaa kwa sababu yalikuwa full tank. Pumbavu, ni nani tena huyo? Alijiuliza na kumtambua kabisa mtu aliyeweza kumfanyia yeye hivyo. Nawasiliana na makao makuu, kisha naishusha ndege usawa wa chini kabisa kutizama kama kuna sehemu nzuri na salama kwa ajili ya kutua. Alizungumza rubani na kumtaka Baba Anuari asiwe na mashaka. Sawa dokta, aliita nesi kwa sauti ya juu huku akishindwa kuelewa hali ya mgonjwa wake huyo aliyekuwa akiendelea vizuri kabla ya kumchoma sindano. Dokta alifika na kumtizama. Nini shida? Nimemchoma tu sindano kama ninavyomchomaga kawaida, alijibu nesi huku akimpatia dokta kichupa kile cha dawa. Ghafla mgonjwa alitulia tuli baada ya dokta kupewa maelekezo hayo mafupi. Dokta aliweka vyema mikono yake na kumtaka awashe mashine kwa haraka kwa ajili ya kushtua mapigo yake ya moyo. Alianza kumpresi upande wa moyo na baada ya kuona kimya alichukua mashine ile iliyokwisha washwa. Weka 60 au 120. Nesi alifanya kama alivyoambiwa na dokta alizidi kumhangaikia mgonjwa yule, huku nako Mchafu alifumbua macho yake taratibu kabisa. Nesi aliyekuwa akimsimamia aliingia hapo baada ya kutoka kumtizama mgonjwa mwingine. Alisoma jina la Mchafu lililoandikwa juu ya kitanda. Usiamke, alizungumza na kumwahi Mchafu aliyehitaji kujiinua kwa haraka. Naitwa Nesi Odama. Ni furaha yangu kukuhudumia wewe bwana Mchafu. Then nitakupima kwa ajili ya kutizama joto lako na utaniambia kama kuna sehemu yoyote ile yenye maumivu au ikiwa unahitaji chochote kile. Mchafu alishika kichwa chake kilichokuwa bado kinamgonga kwa nguvu. Nesi Odama alimlaza na kumwekea mto vyema kichwani huku akianza kumpima joto. Rahma yuko wapi? Mchafu aliuliza na nesi alimjibu, nimeweza kuwatoa nje kwani ulihitaji kupumzika na bado unahitaji kupumzika zaidi, alijibu Odama na kumtizama machoni Mchafu kwa kummulika na kifaa kilichokuwa kikitoa mwanga. Niitie Rahma, alizungumza Mchafu kwa mara nyingine, na nesi Odama aliitizama saa yake. Dakika mbili tu nitawaruhusu muongee, kisha atatoka nje kwa sababu unahitaji kupumzika zaidi. Sawa, alijibu Mchafu na nesi Odama alitoka nje. Rahma, aliita jina hilo na Rahma alikurupuka mithili ya mtu aliyeshtuliwa akiwa usingizini. Amekufa? Fred aliuliza akiinuka kutoka kwenye kiti. Hapana, anamhitaji Rahma. Labda ndo anaelekea kufa, sababu watu wakitakaga kufa huwaga wanaita watu wawapendao ili wawape husia wa mwisho, alisema Fredi na kujiuliza. Ngoja, na kwa nini amuite Rahma? Alitaka kumfuata na kifimbo, alisimama mbele yake. Bosi mdogo, jicontrol. Fredi alijishika mikono yake na kumtizama Bwana Imani aliyekuwa akimtizama tu na kuyasikiliza maneno yake. Ya, ni kweli, nijicontrol.
Alijiambia mwenyewe na kurudi kwenye kiti akikaa. Rahma alitembea taratibu hadi akamfikia Mchafu. Mchafu alitabasamu baada ya kugundua Rahma yuko salama. Nafurahi baada ya kukuona uko salama. Rahma alianza kulia na kupiga magoti kisha akazidi kulia huku akimsogelea karibu Mchafu. Nini shida Rahma? Umenishtua eti. Mimi nikajua unataka kufa. Kwa nini nitake kufa? Halafu sura yako ndio iwe sura ya mwisho kuitizama? Wewe huna tofauti na Israeli eti. Mchafu aliita Rahma na kuanza kufuta machozi yake. Huna ulipoumia? Mchafu aliuliza. Rahma alijibu bila kutoa sauti na kuanza kumpapasa Mchafu kichwani. Mbona ulikuwa na risasi kichwani? Si huyo kichaa wako ndo alinipiga? Alijibu Mchafu, na Rahma aliuliza tena, kichaa gani? Bado dakika moja. Ya nini? Rahma aliuliza na kumtizama Nesi Odama aliyetoa kauli hiyo. Nilimwomba nikuone akanipa dakika mbili tu. Mchafu alisema hilo na Rahma alijibu, kwa hiyo ndo niondoke? Yap. Nendeni kabisa nyumbani, mwende kabisa nyumbani. Maana nina uhakika mmejazana hapo mlangoni, halafu mwambie Halifa arudi chuoni, aache ujinga. Haya, alijibu Rahma na kujiinua kutoka alipokuwa amekaa taratibu kabisa. Alianza mwendo huku akigeuka geuka nyuma kumtizama Mchafu aliyeinua mkono wake na kumpungia akimwaga. Rahma alitabasamu kidogo na kugeuka mbele. Alifika mlangoni na kushika kitasa. Aligeuka nyuma na Mchafu aliachia tabasamu tu. Si utaniita tena eh? Eh, wewe nenda. Alafu mimi si ndo nibaki hapa nje ili ukiniita nije. Hapana, nenda nyumbani ukapumzike. Alafu ukiamka tu urejee hapa. Lakini mimi sijachoka, alisema Rahma na kuachia kitasa akitaka kumfuata Mchafu, ila Nesi Odama alisimama mbele yake. Najua hujachoka, wewe nenda ukapumzike hivyo hivyo. Haya, alijibu Rahma na kutoka nje. Ananiita mimi sasa. Kauli hiyo ilimtoka Halifa. Amesema uache ujinga urudi chuoni. Na hili li bro na uhakika litakuwa limesema kweli. Yaani hata haoni kwamba najali kuhusu yeye. Ananiambia niende chuo. Anaendeleaje? Aliuliza Mr. Ayman Suleimani. Yuko vizuri, amesema tu twendeni nyumbani, alijibu Rahma. Okay, twendeni, alizungumza Aimani na kuongoza njia. Rahma akiwa anakwenda alifikiria kuhusu jambo moja na aliona ni bora kama atajifanya anaumwa ili naye abaki hospitali na Mchafu. Ai! Alijishika kichwa chake akijifanya kinauma. Nini shida? Fred aliuliza akimshika Rahma. Kichwa changu kinauma sana, kichwa changu. Mwisho Rahma akajizimisha. Dokta, aliita Fredi kwa sauti kubwa na kuketi chini na Rahma. Rahma, Rahma mke wangu. Nimesema dokta aje haraka. Alifoka kwa kelele na Mr. Imani aliinama hadi chini na kumtizama bintiye. Samia alitizama chumba alichokuwa amelazwa Mchafu na Nesi Odama alitoka baada ya kusikia kelele. Dokta alifika na yeye alihitaji Rahma apewe hewa ya kutosha huku yeye akianza kumkagua. Samia alizama ndani ya chumba cha Mchafu na alimkuta akiwa amelala zake. Alimsogelea hadi karibu na kuanza kumpapasa mkononi mwake. Mchafu, aliita kwa sauti ndogo na hakupata jibu. Aliinama na kumbusu mdomoni kisha akamwachia mkono na kuondoka zake. Mchafu alifumbua macho yake na kutizama mlangoni alikoweza kutokea Samia. Baba Anuari, yani babake Mchafu, alifanikiwa kutua chini pasina mushkeli yoyote na rubani alimtaka radhi kwa jambo lililoweza kujitokeza. Ni sawa, alijibu Baba Anuari, na moja kwa moja alizama ndani ya ndege nyingine aliyokwisha kuandaliwa kwa ajili ya kwenda na safari, kwani alibakiza kilomita kidogo tu kabla ya kufika alipokuwa akitaka. Ni ujinga tu, bado yuko hai, alisema Fredi na kumsukuma kifimbo mahali alipo baba yake, huku mdomoni mwake akionyesha kutiririka damu. Fredi, jicontrol. Control huu ukichaa wako. Umeona kabisa nesi ndiye alichanganya, sasa huyu kosa lake liko wapi? Kwa nini Afikirie kumuua kwa sumu. Kwa nini asichukue bastola akaenda kumuua? Kwani si tayari anajua yupo chumba namba ngapi? Mr. Kigoe alitoa bastola yake kisha akampatia Freddy. Shika hii, nenda kamuue mwenyewe kama unaona ni rahisi kufanya hivyo. Unadhani nashindwa? Freddy aliuliza na kuichukua. Subiri na muone nitakavyoletea habari za kifo hapa. Alipiga hatua akianza kuondoka na babake alimpatia ishara Kifimbo amzuie. Kifimbo alikimbia kwa haraka na kwenda kusimama mlangoni. Pisha njia yangu. Freddy, aliita babake, na Freddy alianza kumsukuma Kifimbo ambaye aligoma kupisha. Freddy alianza kumpiga kwa kutumia kitako cha bunduki na hiyo haikuweza kumfanya Kifimbo atoke mlangoni. We Freddy, acha! Alitoa kauli hiyo babake tena kwa nguvu baada ya kuona Freddy anazidi kumuumiza Kifimbo. Kifimbo alikuwa akivujwa na damu usoni mwake baada ya kupokea vitako vya bunduki ambavyo havikupungua vitano. Freddy aliandaa mkono wake akitaka kumpiga na babake alimzuia kwa kuukamata na kumsukuma. Usione kama Kifimbo hana lolote aliloweza kulifanya. Kumbuka hata wewe ulishindwa kumuua kule Paris. Hivyo kuwa mpole na tupange mipango mingine ya kumuondoa duniani. Ah! Alipiga kelele Freddy kwa hasira na kuitupa bastola chini huku akizidi kuugugumia na kuunguruma kama simba. Upande wa Rahma alitoka katika chumba alichopumzishwa na taratibu akanyata na kuzama ndani ya wodi ya Mchafu. Aligeuka na kushangaa. Wewe unaenda wapi? Alimuuliza Mchafu aliyekuwa akifunga vifungo vya shati lake vyema. Nyumbani. Lakini hujaweza kupona, hebu rudi bwana. Mimi siwezi kulala hapa na ninajua kwa nini. Kwa sababu kadri nitakavyozidi kwa eneo hili kwa muda mrefu ndivyo nitakavyozidi kujihatarisha maisha yangu. Mchafu alipiga hatua na alishtuka na kunata baada ya Rahma kuikamata suruali yake sawa sawa kwa nyuma. Umeingiza wapi mkono? Huko huko. Huendi mahali, hapo unataka upumzike. Acha kuhangaika. We huoni kidonda hicho? Bado kina damu. Mchafu alioshika mkono wa Rahma akitaka kuutoa na Rahma aliingiza mkono mwingine wa pili. Mchafu alimeza mate na kufumba macho yake. Rahma, katika maisha yangu yote hajaitokea mwanamke au mwanaume akanishika namna ulivyonishika wewe. Huoni unayapapasa makalio yangu, we kitifutifu? Utajua mwenyewe. Aliyekwambia usivae nguo ya ndani ni nani? Nivae ya ndani nina bleed? Aliuliza Mchafu na Rahma alimjibu, labda mwenzetu unavujaga kichwani ndio maana unaweka kitambaa huko juu. Rahma, niache. Sitaki. Niachie. Sita. Mchafu aligeuka kwa haraka na kuukamata mkono wa Rahma kisha akaukunja. Alimpiga kibao kimoja kisafi sehemu za makalio. Wage unaheshimu wanaume wenyewe. Au, umenipiga cha nguvu, alizungumza Rahma na kuanza kulia. Alifyonza Mchafu na hapo alisikia sauti ya kitasa kikicheza. Alikimbilia pembezoni ya mlango na dokta alizama ndani. Wewe unafanya nini hapa? Alimuuliza Rahma na aligusa begani. Amekuja kuniona eti, alisema Mchafu na kumpiga dokta shingoni. Mchafu, aliita Rahma na Mchafu alikwenda akimlaza kitandani kisha akamfunika vyema na kuchukua koti alilokuwa amelivalia. Ewa, pumzika sasa. Mnajua nyewe watu mnachoka sana. Umemfanyaje? Rahma aliuliza na kuanza kumpiga pia dokta vibao vya usoni. Wewe unaenda au unabaki zako? Rahma alimtizama na kumuuliza, umemuua au? Nadhani huendi, Mchafu alijibu. Wewe ngoja naenda, alisema Rahma na kuinuka kisha akamfuata Mchafu. Mchafu alichungulia nje na kumuona Nesi Odama akiwa anakuja chumba kile. Hawa watu kila saa wanakuja kunitizama kama vile nimelazwa VIP. Wewe unadhani hapa ni wapi? Aliuliza Rahma na Mchafu alitizama kile chumba. Nachukiaga sana special treatment. Nesi Odama aliingia na Rahma alimchekea. Unafanyaje hapa? Na ulitakiwa uwe kwenye wodi yako ukipumzika. Rahma alimpatia ishara atizame nyuma na alipotizama nyuma tu alikutana na alichokutana nacho dokta mwingine. Mchafu alimvuta na kumlalisha pale pale kitandani. Wewe, wakikutwa watu watadhani wana mahusiano, utawaharibia wenzako kazi.
Alizungumza Rahma na Mchafu alimuuliza, unaenda au nawe nikujumuishe nao? Rahma alimtizama Mchafu na Mchafu alifyonza kisha akatoka nje ya chumba kile. Rahma alimfuata kwa kukimbia. Mr. Imani alifika ndani ya kituo cha polisi na hapo Jumbe aliletwa mbele yake. Alimtizama kwa dakika moja tu na kumuuliza, ni Ndambwe au Johnson? Jumbe alibaki akimtizama na kuonyesha dalili ya kutaka kuongea kabisa. Mpatie kesi ya kuua na kubaka kisha kuuza madawa ya kulevya. Nina uhakika atakaa humo gerezani kwa maisha yake yote. Hakuna atakayekuja kumtoa hata kama ni huyo bosi wake. Na hapo atakuwa amechagua maisha yake yapotelee gerezani. Ila anaweza akawa huru siku ambayo ataweza kuthibitisha aliyemtuma ni nani. Aimani alitoa maelezo hayo na kugeuka akiondoka zake. Jumbe alijua kabisa atapotea kama alivyopotea Kalpizo gerezani, na hata akimwambia Aimani hatomsaidia chochote, kwani atamtumia tu yeye kuwafichua maadui zake na mwishowe asingeweza kukimbia sheria kwa uhalifu aliofanya. Alirudishwa ndani ya nondo na aliketi chini tu, kwani alifahamu hana wa kumsaidia tena. Mchafu na Rahma waliingia ndani. Upande wa Mchafu na Rahma waliingia ndani. Dr. Shania alibaki akiwashangaa huku akiwa amebeba kikapu chake kidogo. Yaya alifika naye akiwashangaa. Sasa hizi jamani, alisalimia Mchafu na kupita akielekea ndani. Rahma alipungia mkono na kumfuata Mchafu juu. Yaya, aliita Dr. Shania. Anaota au? Hapana, nadhani ni wao. Means wametoroka hospitali. Dr. Shania aliuliza. Labda, alijibu Yaya, na Imani aliingia akiwa na Joshua. Hebu piga simu uulize hali zao. Mimi nahitaji kupumzika sasa hivi. Imani alipeleka macho yake mbele na alimshangaa kumwona mkewe. Alitizama saa yake. Nimekupigia zaidi ya lisaa, sasa hujapeleka kitu hospitalini. Ndo nimemaliza sasa, nasema niwapelekee. Uwapelekee na bado uko hapa? Hata kama tumelipia VIP, sitaki wale machakula ya pale, tafadhali fanya haraka na uende. Nilikuwa nakwambia kwamba nilitaka kwenda lakini sasa wame. Shania, nimechoka, tafadhali. Ndani ya dakika 20 wewe umeshafika hospitali. Aimani aliita Yaya. Naam, Mchafu na Rahma wako hapa ndani. Mchafu na Rahma wako ndani? Ndani wapi? Aliuliza baada ya kushindwa kuelewa ameambiwa nini. Mlango ulifunguliwa kwa nguvu katika chumba cha Mchafu na Imani alishangaa. Mchafu! Mchafu aliinua shingo yake na kumtizama kisha akatabasamu. Mimi sipatani na harufu ya hospitali, kwa kweli inanitia sana kichefuchefu, alijibu Mchafu. Basi upande wa pili, kwa mara nyingine tena, Kifimbo alizama ndani ya hospitali kwa ajili ya kujaribu bahati yake ya kuondoa uhai wa Mchafu bila kutambua kuwa Mchafu alishatoroka ndani ya hospitali ile, kwani hata yeye pia alikuwa na wasiwasi juu ya maisha yake. Pumbavu nyie, alisema mkuu wa ulinzi wa hospitali ile na kumpiga kibao msaidizi wake. Wakati naondoka hapa nilisemaje? Nilisema mlinde hapa kwa sababu tayari ilishaandaliwa sumu kwa ajili yake, na sumu ile kimakosa alipelekewa mteja mwingine. Sasa wewe na upuuzi wako umeacha tena hadi amepotea. Tumeweza kuzuia hii habari ya sumu isifike nje ya hospitali yetu, lakini hizi habari za kupotea kwake na uhakika hatutaweza kuzizuia. Samahani, ni makosa yangu, nilijisahau tu. Ulijisahau? Mbona usisahau kuvaa suruali yako na utuletee makengele yako ukiwa umeaning'iniza, tujue una ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu eh? Samahani bosi, aliomba samahani kwa mara nyingine. Hawa watu wapatikane kabla ndugu zao hawajaja hapa, tena kwa haraka. Ndiyo, alijibu hilo na kuondoka kwa haraka, huku watu watano wakiwa nyuma yake. Walitoka hadi nje ya jengo la hospitali, kisha akageuka na kuwatizama waliokuwa nyuma yake. Wote waliinamisha vichwa vyao. Alimpiga teke mmoja wao aliyekuwa mbele yake. Alirukaruka kwa kujishika mguu wake. Simama vizuri mshenzi wewe. Ni kunyakunya tu mpaka watu wamepotea. Samahani, ila tumbo langu leo halikuwa vizuri, hivyo wakati naenda chooni nadhani muda huo ndo ulitumika kuwatorosha. Alimtizama na kufyonja. Kwa hiyo unaendeleaje? Najisikia vizuri kwa sasa. Sawa, ila hatuwezi kwenda security wote wa VIP. Kwa hiyo wewe utabaki hapa uendelee kunya vizuri hadi choo ijae, sawa? Samahani, Aliomba radhi kwa mara nyingine tena. Rudi huko, halafu jiweke umakini, ukachukue dawa za tumbo. Ndiyo, alijibu na kuondoka. Tukatizame kwanza kamera, alishauri lile. Kifimbo alipiga simu kwa Mr. Kigoe. Hello mkuu. Mchafu na Rahma wametoweka hospitali. Wametoweka? Ndiyo, hawakuonekana kwenye vyumba vyao. Nani katoweka? Fred aliuliza na kumtizama baba yake. Mchafu na Rahma wangu. Kwani tunamuongelea Rahma hapa? Mr. Kigoe aliuliza na kumtizama kijana wake ambaye alionekana kuweuka juu ya Rahma. Freddy alinyamaza, ila kauli ya kwamba wametoweka alisikia kwa uzuri kabisa kutoka mdomoni wa baba yake. Alitoka pale akiwa na simu yake mkononi. Alipiga simu ya Rahma na iliita tu pasina kupokelewa. Kwa nini apokee simu yangu? Alijiuliza na kupiga tena kwa mara nyingine. Baada ya kuona haipokelewi, aliamua kwenda hospitali mwenyewe. Huko nako hospitali, Bwana Imani alijitahidi kuzungumza na director wa hospitali ile kwa kumtaka radhi juu ya vijana wake walioweza kutoroka hospitalini hapo. Asante sana Mr. Imani, basi haina shida. Nesi wetu mmoja atakuja hapo kuwatizama kila siku hadi pale maendeleo yao yatakapokuwa vizuri. Asante sana. Mr. Imani alikata simu na kumtizama Mchafu ambaye alimchekea kwa sekunde mbili na kuuliza, hivi saa ngapi? Alitizama simu yake na kutikisa kichwa. Huyu Banuari atakuwa ameshafika muda huu. Banuari, baba yako? Aliuliza Joshua kwa wasiwasi. Nadhani. Mchafu, shika hii juisi, ni nzuri. Inaongeza damu kwa haraka. Rahma alileta juisi na kumpatia Mchafu. Asante. Ha? Alishangaa Joshua. Kwa maisha yangu yote, leo ndo mara ya kwanza naona unamletea mwanaume juisi. Hata babako hujawahi kumfanyia hivyo. Kwa nini nimfanyie hivyo, si ana mke wake? Haya, mimi wa kwangu yuko wapi? Mbona hujawahi kunifanyia hivyo? Au kuna kitu baina yetu? Kitu gani? Rahma aliuliza. Na Joshua alizidi kuwatizama kwa zamzamu. Mmependana eh? Mchafu alijikuta akicheka na kutema juisi iliyokuwa mdomoni mwake. Yaani mimi nipende hiki tifutifu hapa mbele yangu? Jiheshimu bro. Wewe mwenyewe unaijua type yangu. Ah, na kweli, alijibu Joshua, na hapo Rahma alikuwa mnyonge pasina kujijua. Nenda chumbani kwangu. Aliondoka zake na baki alihema tu, kisha naye akatoka na kumfuata binti yake chumbani. Alijikuta machozi yakimtoka. Rahma, aliita, na Rahma alijifuta machozi. Umechoka mwaya binti yangu, panda kitandani ulale. Baba leo atakubembeleza hadi upate usingizi. Rahma alipanda kitandani pasi na ubishi wowote, na baba yake alimfunika na shuka vyema, kisha akaanza kumbembeleza kwa kumpapasa nywele zake huku akimwimbia nyimbo ambayo mara nyingi mama yake alikuwa akimwimbia pindi alipokuwa mdogo akihitaji kulala. Rahma alitabasamu na kuzungumza bila kufumba macho yake. Mama anaimba vizuri kuliko wewe. Aimani alicheka kidogo tu na kujibu, najua, kisha akaendelea kuzungumza. Usiruhusu mwanaume mwingine ndani ya moyo wako. Kumbuka umebakiza wiki 2 kabla ya ndoa yako. Rahma aliyafumbua macho yake kisha akalala upande na kumtizama baba yake. Unafikiri nampenda? Ndiyo. Sasa kwa nini ikawa haraka hivyo? Rahma aliuliza. Na mimi ndo nashangaa kwa nini binti yangu akampenda haraka hivyo. Rahma, Mchafu hana historia nzuri ya maisha ya nyuma. Kama angelikuwa ni mtu mwenye historia nzuri, basi ningeruhusu akuoe, kwani angekuwa baba bora kwa wanao na mume mzuri kwako. Pia at least Freddy unaweza ukaishi naye kwa muda mrefu na akawa mzuri kwako, kwa kuwa anakupenda wewe sana kuliko mtu yeyote yule duniani. Sawa, alijibu Rahma. Baba yake alishika mkono wake. Natumaini hisia zako hazitoshinda akili yako. Rahma alitabasamu na kumwahidi babake atazicontrol hisia zake. Mchafu, ilisikika sauti kubwa ikiita jina hilo. Nadhani babake Mchafu kaja, uendelea kupumzika. Haya, mzee mwenye kichaa chake ameshafika hapa, alisema Mchafu, na Imani aliinuka. Baba, aliita Rahma. Mchafu asije kaondoka kabla ya ndoa yangu, tafadhali usiruhusu hilo Bado nahitaji kuwa naye hata kama ni kwa muda mfupi tu. Sawa binti yangu. Baba Anuari alifika na kumtizama kijana wake ambaye ni Mchafu. Tukirudi wote Paris, mamako naanza kumfanyia matibabu pasina kukulipisha chochote kile. Mimi nitalipia matibabu ya mama yake ikiwa atabaki hadi siku ya ndoa ya binti yangu. Alisema hayo Aimani na Mchafu alitabasamu kisha akazungumza kwa sauti ndogo. Hatimaye mafahari wawili ndani ya zizi moja. Siku zilikwenda na sasa zilibaki siku mbili tu kabla ya ndoa ya Rahma. Rahma alitoka ndani ya chumba cha kubadilishia mavazi akiwa kapendeza kweli kweli kupita kiasi. Hali hiyo ilimfanya hata Mchafu moyo wake kwenda mbio. Fredi alijikuta akifurahi zaidi hadi machozi yakimtoka. Rahma, unajua wewe ndo mwanamke mrembo zaidi katika bara letu? Hapana, nasema wewe ni mwanamke mrembo zaidi mbinguni na ardhini. Rahma alicheka tu na kumtizama Fredi ambaye alimbusu mdomoni kisha akaanza kumzunguka akimkagua zaidi. Rahma alipeleka macho yake kwa Mchafu na Mchafu ajishtukia kisha akakohoa kidogo na kutizama pembeni. Ila ni ukweli kwamba kwa vazi lile tu Mchafu alijikuta akivutiwa sana. Rahma alipeleka macho yake kwa Mchafu na Mchafu alijishtukia kisha akakohoa kidogo na kutizama pembeni. Ila ukweli kwamba kwa vazi lile tu Mchafu alijikuta akivutiwa sana na Rahma. Rahma alitizama naye kwingine kwani hakuhitaji hisia zake zikontrol akili yake. Walirudi nyumbani Mchafu akiwa na Rahma tu kwenye gari, tena ukimya ukiwa umetawala. Rahma aliita Mchafu, "Abe, ukweli ni kwamba wewe ni mmoja kati ya wasichana warembo niliwahi kukutana nao maishani. Labda kwa sababu siku hizi umekuwa mkimya sana, na ndio maana ulipovaa hilo gauni lilikupendeza." Alicheka Rahma kidogo na kumtizama Mchafu kupita kioo cha ndani. Haya bwana, unanisifia na kunisema hapo hapo. Hivi unadhani Fredi ni mwanaume sahihi kwa upande wako? Sijawahi kujutia maamuzi yangu, hivyo naamini yeye ni zaidi ya sahihi kwangu na atakuwa baba bora kwa watoto wangu sababu ananipenda sana. Anakupenda sana? Alirudia kauli ile ikiwa katika swali pamoja na alama ya mshangao. Umeongeaje hivyo? Nimesapoti tu kauli yako. Mke wa mtu usije kanipiga bure. Walifika nyumbani na Rahma aliteremka akimwacha Mchafu ndani ya gari. Mchafu alimtizama Rahma hadi alipopotelea machoni mwake. Huyu mpuzi na mimi tuna hatima mbaya sana. Wa kwanza Lucia na sasa ni Rahma. Alitoa simu yake mfukoni na kuuzama sehemu ya picha, na huko kulikuwa na picha za Rahma za leo. Alimvuta kwa karibu na kuzidi kuenjoy kuzitizama picha zile alizompiga Rahma pasi na yeye mwenyewe Rahma kujua. Rahma alitoa gauni lake la harusi juu ya kitanda chake na kulitizama. Dr. Shania aliingia na kwenda kulitizama. Mashallah, jamani, yani umejua kuchagua design nzuri sana. Halafu na wao wamekushonea hivyo hivyo. Rahma alimfuata mama yake na kumkumbatia kwa akilia. Dr. Shania alishangaa kwa nini tukio kama hilo halikuwahi kutokea kwake hata mara moja. Uko salama? Alimuuliza Rahma ambaye alizidi kufungua kilio tu. Rahma aliita tena kwa mara nyingine huku akimgonga gonga mgongoni, na ndiyo kama alikuwa akizidisha kilio cha Rahma. Nini shida mangu? Hebu mwambie mamako nini shida? Kwani Fredi amekufanyia nini? Mr. Imani aliona tukio lile na kuondoka. Mchafu alimpita bila kumsemesha, naye Imani aligeuka akimtizama. Hawa watoto bwana, alijiambia na kumfuata Mchafu nyuma. Alikwenda akagonga mlango na bado Mchafu hakuweza kukurupuka kufungua. Mr. Imani aligonga tena. Mchafu aliinuka kitandani na kumtizama. Vipi mzee, leo umepotelea wapi? Umenipita bila hata salamu wakati hatujaonana leo. Samahani, sikuwa nimekuona, alizungumza Mchafu. Okay, heri lakini kabisa, alijibu Mchafu. Poa. Imani aliondoka zake na kumwacha Mchafu ambaye alijibu kwa mara nyingine. Kuna heri gani na moyo wangu unauma hivi juu ya binti yako? Usiku uliingia na ulikuwa usiku mzito ulioambatana na radi na ngurumo za hapa na pale. Ngurumo zilizidi kuwa kali na kumshtua Rahma aliyekurupuka usingizini. Aliinuka na kukaa huku madirisha yake yenye kioo tupu tena yenye ukubwa wa kutosha, yakiingiza mwanga wa miale ile ya radi. Alibaki akiwa anatega huku akitizama dirishani mwake. Ilipiga ngurumo kubwa na kumfanya akimbie chumbani alipolala na kukimbilia mahali alipo Mchafu. Alikuwa amesimama naye akitizama ngurumo zile huku kifua chake kikiwa wazi na chini akiwa amevaa jinsi yake. Rahma aliingia kwa fujo na kumfanya Mchafu ageuke akiwa na bastola yake. Hiyo haikuweza kumtisha Rahma ambaye alikwenda na kutua kifuani mwa Mchafu huku akiuficha uso wake kwenye kifua kile. Rahma, kuna shida? Mchafu aliuliza na kunyoshea bastola mlangoni. Radi, alijibu Rahma na Mchafu alishia bastola yake. Unaogopa kumbe? Mchafu aliuliza. Ndiyo, alijibu Rahma na kuzidi kumkumbatia. Okay. Mchafu aliweka bastola yake chini na kumkumbatia Rahma vizuri kabisa, kwa kila mtu akiwa na feel joto la mwenzie. Haya, njoo tulale, ngurumo zikiisha tu na kurudisha chumbani kwako. Wanaume mna mbinu zenu bwana, yani hey, I say. Haya, Rahma naye hakuwa mbishi, alipanda juu ya kitanda na kulala. Mchafu naye alijilaza nyuma yake huku akimfunika na shuka. Radi ilipiga na Rahma alimgeukia Mchafu huku mikono yake akiwa ameikamata vyema kwa uoga. Mchafu alipeleka mkono wake mmoja kwenye mikono ya Rahma na Rahma alifumbua macho yake. Usiwe na uoga, mimi nipo. Hiyo ilikuwa sauti ndogo iliyosindikizwa na tabasamu mwanana lililoweza kuonekana kupitia mianga ile ya radi. Rahma alitulia tuli na sasa walibaki wakiwa wanatizamana tu. Walitizamana zaidi ya dakika 5 na ghafla walijikuta kila mtu kichwa chake kikianza kumsogelea mwenzake na mwishowe ndimi zao zilikutana kwa fujo la ajabu. Huku nako Fredi alikuwa macho. Akitizama suti yake ya harusi. Rahma, mke wangu, sitoruhusu uteseke hata kidogo. Tena sitoruhusu binadamu yeyote aingie baina yetu. Wakati yeye akijiwekea kiapo hicho, huku ndimi za watu zilizidi kuburudika na kujikuta akiwa amepiga magoti kitandani, huku bado midomo yao ikiwa na fujo. Rahma alijitoa baada ya kujishtukia na kumtizama Mchafu aliyekuwa akihema kwa kuonyesha anahitaji zaidi. Hii sio sahihi, alizungumza Rahma na kuinuka kutoka kitandani. Rahma, aliita Mchafu na kumshika mkono. Samahani, sikuwa nategemea kufanya hichi nilichoweza kukifanya, ni bahati mbaya tu, alijieleza Mchafu, na wakati anajieleza mkono wake mmoja ulikuwa kiunoni mwa Rahma. Rahma alipeleka macho yake sehemu yake ya mwili iliyoweza kushikwa na Mchafu, kisha akamtizama Mchafu na yeye alimtizama baada ya kutoa macho yake alipopeleka mkono wake. Wakiwa wametizamana, alirudia mchezo ule ule wa kunyonya na ndimi, ikiwa kila mmoja alishaona sio sahihi. Kwa wakati huu ilikuwa deep kiss, ile kwenda taratibu sana, huku kila mmoja akifaidi mate ya mwenzie. Mchafu alimbeba Rahma na kuendelea kuburudika naye taratibu, akiwa amekwenda kumwegemeza kwenye dirisha lake la kioo. Huku nako Fredi aligonga cheers na kunywa waini yake. Hakuna atakayekuja kati yetu, hakuna. Mpendo wangu na msikilizaji wangu wa Light Simulizi, hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya Mr. Bodyguard. Tunaona mambo yameshaanza kuwaka moto, yaani mambo ndo kwanza yameshaanza kupamba moto. Hey, sijui huyu binti zimebakia siku 2 kwenda kwenye harusi yake ama kufunga ndoa. Sasa tena makisi na bodyguard wake. I don't know what will happen. Yaani sijui nini kinakwenda kutokea, maana hapa naona kabisa bwana Fredi hey, hana chake. Asante kwa kuwa kipenzi cha Light Simulizi. Asante kwa kuwa chama la Light Simulizi. Nathamini sana support yako. Love you so much. Love you so much. Naitwa Trishi. Karibu tena hapo kesho.